Hello good people, kuna kitu ambacho nataka ni kueleze about information. Taasisi kubwa duniani, when we talk about taasisi kama FBI, taasisi kama CIA, lakini hata nchi ambazo tulipo, ukikuta kitengo cha usalama, asset kubwa ambayo wanapambana nayo au wanayoiona kwamba ni kitu ambacho wanakizingatia sana ni information. Now mwenye information, yule ambaye ana information anaweza akafanya maamuzi kulingana na hiyo information aliyoipata, and that is why unakuta kwamba matajiri au watu waliofanikiwa, they don't give out a lot of information about them. So you have to struggle ili uweze kupata information yake, kwa sababu anajua the moment akikupa information, the moment akikupa data zake, it will be easy for you to attack that person. Sasa watu wa chini katika mchakato wa kufanya umbea, unajikuta kwamba they give out their information, and that is why it is very easy hata marafiki kuwa target na vitu kama hivyo. Lakini pia it makes you vulnerable when you give out your information. Too much of information, it also makes you vulnerable. So kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa uvifanye right now, kwa sababu sasa hivi kwenye karne ya 21, this is the digital world. Kuna vitu vitatu ambavyo nataka nikushauri uvifanye. Cha kwanza, avoid exposing your family issues kwenye mtandao. Avoid exposing your family issues kwenye mtandao. Umepata changamoto na mwenza wako, do not expose it online. Cha pili, avoid kuexpose watoto, children, hata kama unawapenda sana. Avoid exposing hawa watoto mitandaoni. And actually when someone wants to target you, wameshapata room, wanasema okay, ana mtoto, so if I cannot get to Rodrick then I'll get to mtoto. Mtoto anasoma wapi? Anasoma shule fulani. Okay, so avoid that. Lakini kitu cha tatu, epuka kutoa information zako za kifedha mtandaoni. I'm not talking about passwords. I'm talking about income yako, kipato chako, and how you get that income. Let them look for it. Wagundue wenyewe kupitia legit ways. But this business of telling us kwamba sasa hivi nimeingiza kiasi fulani, sasa hivi nimefanya hiki, sasa hivi mimi naingiza milioni kadhaa kwenye eneo hili. This is the 21st century and all the information that you put out, kumbuka kwamba right now yule ambaye ana information yako anaweza akakucontrol. Tumeona right now jinsi wanavyotucontrol kwenye swala la internet. Kwa sababu gani? They know that they have our information and we're desperate kutumia mtandao. Kwanza we are addicted to that, to sharing that information. So be very careful. Masuala ya familia, don't expose. Masuala ya watoto, don't expose. Masuala ya fedha, do not expose. And as always, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Kama hii imekusaidia, put that in the comments. Naomba uniandikie hapo kwenye comments kwamba umejifunza nini, and as always you can share with another person. Change another person by giving them something to positively transform them. God bless you.